Tumepata masikitiko makubwa sana kuanzia tarehe 24 kuamkia tarehe 25 kwenye maandalizi ya ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana wa Chama cha Mapinduzi wamefika eneo la Sebukila, eneo ambalo sisi tumeweka bendera yetu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wameshusha ile bendera muda wa saa 5, wakavunja mlingoti na kuondoka na bendera yetu mbele ya macho ya watu. Lakini isitoshe, vijana hao pia wamekwenda kata ya Masumuni, wamefika kwa kijana mmoja anaitwa Pokela, wamemkamata, wamempiga, wamemvunja mkono na hatimaye wameshusha bendera na wameondoka nayo. Tendo hili kwa chama chetu ni tendo ambalo hatujalipokea vizuri. Tumeona tuseme mapema kwa niaba ya mkoa, kama mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa, natoa tamko ya kwamba tendo hili si sawa sawa. Tendo hili si sawa sawa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, tunahitaji amani sana, hatuhitaji vurugu. Natoa tahadhari kwa Chama cha Mapinduzi, tafadhali wawaone vijana hao, wawasii na wawaonye. Kwa nimesema kwamba tendo hili limefanyika mchana kweupe, wakiwa na sare zao za Chama cha Mapinduzi, wakiwa kwenye gari pick up, wameshuka pale saa 5, watu wanaona. Haikuwa siri, haikuwa siri, ni jambo la wazi kabisa. Na cha kushukuru pia aliyotendewa tendo hili ameenda hospitali, ana ushahidi wa kutosha. Na narudia tena, jeshi la polisi lifanye kazi yake kwa uadilifu. Na anatoa tamko hili kwa mkoa mzima. Tendo hili hatutalivumilia kwa mkoa mzima, popote wakirudia kufanya tendo hili, uvumilivu una mwisho wake. Tunasema Chadema tunahitaji amani, na ni chama kinachopenda amani sana. Kama zoezi hili wataendelea nalo, uvumilivu utatuishia.
Mimi kama mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Ruvuma nalaani sana kitendo kilichofanywa na Chama cha Mapinduzi CCM kutoa bendera zetu. Na mimi kama mwenyekiti wa BAWACHA nataka niseme CCM tukakutane uwanjani. Haina maana mnatoa bendera zetu ili mumuonyeshe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba nyinyi Mbinga upinzani hamna. Mimi kama mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Ruvuma nasema CCM iwe mwisho na mwanzo. Mkiendelea tutachukua maamuzi magumu, kwa sababu sisi ni binadamu na hiki chama sio cha majaribio. Hiki chama kipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nawaombeni sana, twendeni tukashindane kwenye sanduku la kupigia kura. Asante.